Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kutoka kwa Irbadh bin Sariya radhiyallahu anhu anasema, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, imepokelewa kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akisema, man ya'shu minkum, yule atakayepata umri mrefu kati yenu, fasayara ikhtilafa kathira, ataziona ikhtilafu nyingi sana. Faalaikum bima araftu min sunnati, ni juu yenu kushikamana na yale mnayoyafahamu katika sunna zangu, wa sunnati khulafai rashidina almahdiyina, na sunna za makhalifa wangu waongofu. Khadhu alaiha binawajidh, shikamaneni na sunna hizo zangu na za makhalifa wangu kwa magego. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni baadhi ya mawaidha marefu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mwisho mwisho wa maisha yake aliwapa maswahaba wake usia, usia ambao ametupa na sisi. Mtu atakayejaliwa kuishi umri mrefu, mtu atakayejaliwa kukaa akaona huko mbele ya safari, ataziona ikhtilafu nyingi sana, watu watatofautiana katika mambo mengi sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa sallam hakutuacha hivi hivi, alitupa mwongozo. Mwongozo wenyewe ni kutizama Mtume sallallahu alaihi wasallam amesemaje au amefanyaje, ni kutizama makhalifa wake, maswahaba wake wamefanyaje au wamesemaje. Ukiyafuata haya, wewe utakuwa umesimama katika mstari ambao hutopotea. Lakini ukitaka kusikiliza tu maneno ya watu na ukawaamini bila kutizama kile wanachokisema kimetokea wapi, unaweza ukapotea, na ukapotea katika dini ni jambo baya mno. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze kuijua haki tuifuate na batili tuiepuke. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.